Salamu ala barakatuh. Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ana mwingi wa rehema, ambaye ameweza kutujalia tena leo mahala hapa ili kuendelea kukutana na kuendelea kusoma masomo yetu kama ninavyokuwa nawaletea kila siku. Basi leo hapo utaona nimewaletea katimu. Nimeleta katimu, nimeletea talasimu ambazo talasimu hizi zina mambo mengi. Khatamu hizi zina masuala mengi, zina mambo mengi katika masuala mbalimbali. Pia hizi talasimu unaweza ukazitengeneza ukatumia kombe, mtu akanywa kwa yule mwenye matatizo ya kimajini, anasumbuliwa na majini mwilini, anasumbuliwa na uchawi mwilini, basi anaweza ukaandika namna hii, ukaitengeneza vizuri na ukaandika vizuri, ukawa unaweka kwenye chombo kisafi ambao ni dasani, basi yule mgonjwa mwenye matatizo ya uchawi au mwenye matatizo ya majini akawa anatumia kunywa, basi yale majini yaliyo mwilini mwake yatatoka, kama na uchawi utatoka. Pia anaweza akatumia kwa ajili ya kunywa na anaweza akatumia kwa ajili ya kuoga. Pia anaoga sehemu iliyokuwa safi ambao sio sehemu chafu, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zinaweza zikamuondolea tatizo lake na akarudi katika hali yake vizuri. Pia talasimu hizi leo nataka nikufundishe hii talasimu niliyoweka mbele hapa. Hii ina mambo mengi mazito kweli kweli, usiione tu hapa, ina mambo mazito na ina kazi kubwa kubwa kweli kweli. Talasimu hii inatumika kwenye masuala gani? Inatumika kwa masuala ya kuvuta wateja, kuita wateja. Wewe kama ni mtaalamu, wateja hawaji kwako, basi unaweza ukaitumia talasimu hii. Pia wewe kama ni mfanyabiashara, unafanya biashara zako, labda una duka lakini wateja hawaji, basi unaweza ukatumia talasimu hii. Wewe unauza hotelini kwako, basi mteja haji, basi au unafanya biashara yoyote, iwe ya nyumba, iwe ya kupangisha watu, au iwe ya kuita wateja katika eneo lako lolote unalofanyia shughuli zako, iwe ni biashara, iwe ni kiwanda, unataka watu waje kununua vitu vyako, mambo yako, basi unaweza ukaandika talasimu namna hii, alafu ukaifunga katika ndani ya nyumba yako kwa juu, mle ndani mwako ukafunga, au ukafunga karibu na mlango. Pia unaweza ukaibandika au ukafunga juu yake, basi ina uwezo wa kuita wateja. Ukishaitengeneza namna hii au nimekupa namna hii, basi kinachotakiwa kufanya, utachukua mayai yako, utachukua mayai 7. Utachukua mayai matatu, sio saba, mayai matatu, alafu utachukua udi ambazo ni udi 4. Basi siku ya Alhamisi utaweka hii, utaweka nje yako. Basi kama wewe ni mtaalamu unataka uite wateja, basi utakaa pale, utanuia, utazichoma udi zako zinaita. Pia saa hiyo ukiita ukiomba jini anaitwa Shamlulu, utaita Shamlulu kwa siku ya Alhamisi. Inakuwa ni bora zaidi ukiwa unamuita Shamlulu siku ya Alhamisi, ndio jini mkubwa anaokalia majini wote ndani ya siku ya Alhamisi anaitwa Shamlulu. Basi unaanza kumuita Shamlulu, unataja majina lake, unamuita na unaomba unavyotaka. Basi hii talasimu inakuwa ina nguvu ya ajabu ambayo inashuka katika hii talasimu kipindi umeweka udi zako umezungusha, basi unaomba maombi yako unavyotaka. Kisha maliza kuomba maombi yako unavyotaka, basi inatakiwa ianze muda ambao ni wa saa 3 asubuhi. Utafanya kazi hii mpaka saa 7 kamili. Kishafika saa 7 kamili, basi utaacha, utatunza kitu chako sehemu yoyote. Kama wewe ni mtaalamu, basi utaka kuita wateja waje kwa haraka sana, ikawavute ikawatafute kila kona, basi ita nguvu za kuwatafuta kila kona, na wataweza kufika katika eneo lako na wataanza kumiminika, na wataanza kuja. Pia unaweza ukaitumia kwenye biashara zako ukaweka ikaita wateja. Pia unaweza ukaitumia katika masuala mbalimbali ya kusaidia na kuita wateja na mvuto mkali katika biashara na mvuto mzuri pia ukiwa nao katika mfuko wako, unaweza ukatengeneza vizuri azma ukaweka mfukoni mwako, ukawa unakuwa nao, ukawa na baraka, ukawa unapapatikiwa na watu, wakawa wanakufurahia na mambo yako yakaenda vizuri. Leo nimewaletea talasimu, nitawaletea nyingi tu na masuala mengi ambao nina ujuzi nao ambao nafahamu. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ambao ni 07 45 38 alafu 28 alafu 90. Pia unaweza ukanipata katika namba zangu za WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha, ukaandika 255, ukaandika 7, ukaandika 4, alafu ukaandika 5, ukaandika 3 8 2 8 alafu 90. Hizo ni namba za WhatsApp, pia ni namba zangu za simu. Pia unaweza ukanipata katika Facebook ukaandika Dr. Sharifu pale una search unaandika Dr. Sharifu Sharifu. Pia unaweza ukaendelea kupata vipindi vyangu na masomo yangu mengi kupitia Facebook. Pia unaweza ukanipata kupitia Imo. Pia unaweza ukanipata ukaendelea kusubscribe hapo ili uzidi kupata masomo mengi na mambo mengi kupitia kurasa zangu na YouTube. Basi Mwenyezi Mungu atawabariki na anaendelea kuwaletea mavitu mengi na anaendelea kuwaletea madao mengi. Basi Mwenyezi Mungu awabariki.